Siku nyingine tena ni siku ya aina yake. Of course niko na coach hapa, lakini nipo na Amini Nyaungo Kiraka wa Sport Cycle hapa mkoani Singida, tuko nayo hapa hostel. Niwapongeze sana wachezaji wenzangu ama wachezaji wa Minga Oil Sports Center, makocha, technical bench nzima, management nzima ya Minga Oil. Niwapongeze sana pia wadhamini wetu wa kiwanda cha mafuta, niwashukuru sana. Leo jambo letu kubwa hasa ni kuweza kumzawadia Kiraka wa Sport Cycle ya Standard Radio, kuweza kumzawadia jezi ya Minga Oil Sports Center. Tumetambua mchango wake mkubwa sana kwenye kituo chetu, tumeweza kutambua yale ambayo anaweza kutuendeleza, kuweza kutusaidia katika kwenye timu yetu ya Minga Oil Sports Center. Kwa hiyo tumeweza kufanya hivi kwa sababu ya kile ambacho anachostahili. Kwa hiyo ukizungumzia neno kiraka, ni mtu ambaye tayari ameshabobea. Mtu aliyebobea haiwezekani akae hivi hivi bila kutokuwa na uzi wa Minga. Lazima mtu awe na Minga. Akipita sehemu akisema ni kiraka, kuwa lazima awe na jezi ya Minga Oil Sports Center. Amini Nyaungo, tukukaribishe sana kwenye hostel ya Minga. Unaona TV hapa wanaangalia mpira, hakuna mtu kutoka.
Wananchi.
Ukiangalia pande zote hapa mazingira yako vizuri kweli kweli. Kuna mtu alikuja hapa akasema yuko kama yuko nani bwana KBH kule. Kumbe bwana ni hostel ya Minga Oil Sports Center. Wadhamini wetu wa Minga Oil, wadhamini wa kiwandani wanafanya kazi nzuri. Unaona vijana wametakata na mafuta ya alizeti. Haya ni ndio dhana halisi ya kudhaminiwa na mtu mwenye vitu vingi. Fedha wanazo, ukiangalia vyuma vimeweza kutii. Kwa hiyo tumekuandalia jezi kwa ajili ya wewe ni kiraka. Kiraka haiwezekani atembee yuko na uzi wa Arsenal tu, lazima achanganye kidogo. Uzi ni mkali kweli kweli, nadhani tutaenda kuona hivi punde. Kabla hatujakabidhi, basi nimkaribishe kocha kwa dakika chache aweze kuongea mawili matatu, alafu tukukabidhi uone jezi yako iko vipi na ni namba ngapi na imeandikwa nani huko chini. Karibu sana kocha.
Asante. Labda cha kwanza tumshukuru Nyaungo Kiraka kuweza kufika kwenye hostel za Minga Oil. Nadhani tamkabidhi zawadi yake aweze kuiona.
Hatari sana. Sasa hii tuanze na bukta, tuanze na jezi.
Wewe.
Bwana, hatari kweli kweli. Sasa bwana, sasa Minga Oil Sports Center, uzi ndio huu hapa. Kama sio Arsenal lakini sasa kujuma sasa hatari.
Ah.
Kiraka Nyaungo, hatari kweli kweli. Huu uzi bwana, sio utakupendeza sana.
Sana.
Ni uzi ambao of course umekuwa na comment nyingi, ndio maana tukasema huu anaanza kuvaa Amini Nyaungo, anaanza kuvaa Kiraka Amini Nyaungo. Kama unalo neno
Bwana picha umechukua vitu vizuri hapa. Na huko kwenye picha, maana napiga picha kweli.
hatari kweli kweli.
Umeona andika weka hapo Kiraka inaonekana Kiraka Nyaungo.
Kiraka.
Jamani, shukrani sana.
Hatari kweli kweli. Sasa hapa tuichanganye changanye pale. Ili iwe vizuri. Alafu leo tumeambiana sio nini, tumekuwa nyeupe.
Wewe bwana si ndugu yangu.
Sasa hapo wewe changanya.
Jamani.
Sasa hebu pigeni makofi jamani wachezaji. Kiraka. Sasa hapo leo ndio Amini Nyaungo, Kiraka wa Manispaa ama Sport Cycle. Bwana, nadhani tukio kubwa ilikuwa ni hili ambalo tumeweza kuliona. Una neno gani la kuambia mashabiki wako, mashabiki wa Minga Oil Sports Center, wachezaji wetu wa Minga Sports Center, na watu wengine ambao tayari wanatazama YouTube channel yako na wanatuona kupitia ukurasa wa Minga Oil Sports Center?
Yes. Cha kwanza ni kuwashukuru. Niwashukuru kwa kuona mchango, lakini pia gurudumu hili la michezo sio kazi rahisi.
Kabisa.
Yaani kuweza kuwakusanya watu kama hivi na kuwa na nidhamu si kazi rahisi, lakini kunijali namna hii na kunipa uzi ambao viwango vya juu kabisa, hii inaonyesha dhahiri kwamba mmenijali na kuona kile ambacho nachokifanya.
Kabisa.
Nashukuru kupitia wewe, namshukuru ndugu yangu Kandolo, lakini pia nishukuru uongozi mzima wa Minga kwa kuweza kufanya kitu kama hichi.
Wameona kabisa kwamba waweze kuandika na jina huko, kwa maana sasa anapopita mtu anafahamu kwamba hiki kinachoendelea. Lakini niwaambie tu kwamba ama niwaahidi, YouTube yangu pia ina nguvu kweli kweli kupitia hapo, kwa maana ya Chamber Talkshow. Hii tukio zima naenda kuangaliwa huko na kujua kwamba Minga tutakuja tutafanya exclusive nyingi. Nafikiri ndio moja ya vitu ambavyo nilikukwambia kwa maana ya kufanya exclusive moja moja na wengine wengi, lakini pia tutashirikiana na Minga.
Kabisa kabisa.
Uliniambia kwamba nao wameandaa chombo chao.
Kabisa.
Kwa hiyo niwaambie tu vijana, kiukweli mambo haya yanahitajika nidhamu kweli kweli. Yanahitajika nidhamu, lakini pia yanahitajika kujitahidi. Na hapa mifano miwili. Mfano wa kwanza, mnamjua dada yetu anaitwa yule aliyokuwa Yanga yule Aisha Magogo
Nani? Asha.
Aisha Masaka.
Aisha, yes.
Masaka.
Sasa.
Hivi sasa yuko Sweden kwa upande wa kina dada. Kile alichokifanya ni kikubwa mno. Amepitia, alikuwa huku Singida na baadaye kwenda Yanga na kuwa mchezaji mkubwa. Lakini nyie vijana wenzangu, kwa watoto, kwa maana watoto wa kiume, tunaona wote vile ambavyo vitu vinavyoendelea kwa sasa hivi. Mpira umekuwa ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo mafanikio hayaji taratibu, hayaji haraka haraka, yanakuja taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo tufanye jitihada, tuwe na nidhamu, ndugu zetu hawa tuwape ushirikiano, lakini pia tuwape nidhamu ili mambo mengine yaendelee. Naamini kabisa sijaona mazoezi yenu, lakini inshallah nitakuja kuhudhuria kwa maana ya kesho.
Yeah.
Nitakuja kuhudhuria mazoezi kuona kile na ambacho mnachokifanya, lakini tutajaribu kuweza kuipush, lakini watu wengine waweze kujua. Unajua sio Minga tu, inawezekana mwingine wadhamini wengine wadogo wadogo waje ili mambo mengine waweze kuneemeka ndugu zetu.
Kabisa. Vizuri.
Kwa hiyo mimi niwashukuru na asanteni sana.
Nikushukuru sana. Huyu ndio mwamba Amini Nyaungo. Sema mimi leo sijapiga jezi bwana, lakini mambo yako vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ndio Amini Nyaungo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa ujio wako. Huyu ni mtu ambaye ameweza kunifundisha vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Kiraka, ukisikia Kiraka ujue ndio mtu ambaye tayari ameweza kusimama vizuri. Kwa hiyo nikushukuru sana, wewe ni mtu ambaye umeniweka mjini sana mpaka leo. Wewe ni mtu wa karibu sana kwangu. Nikisaini mkataba mkubwa, huyo hapa ndo bosi wangu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kutembelea vijana hawa. Nadhani mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana.
Shukrani.
Nyuma ya kamera ni kocha Kandoro pamoja nani ametukimbia kameramani mwingine. Niwashukuru sana Minga Sports Center.
Mimi master.
Karibu.